Nam, asante Nick, na hii ni kaunti ya Uasin Gishu katika hospitali hii ya kaunti hii, na kwa sasa wanafanya ukaguzi kwa watu ambao wanakisiwa kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu, na takwimu za Wizara ya Afya zinasema kwamba watu zaidi ya 90,000 walipatikana kuwa na ugonjwa huo wa kifua kikuu mwaka 2022 hapa nchini Kenya. Na kwa mengi zaidi tutazungumza na mshirikishi wa mpango huu wa kukabiliana na ugonjwa wa TB ili aweze kutuelezea mikakati ambayo wanafanya kwa sasa kukabili ugonjwa huu. Ndugu, unaitwaje? Na tueleze tu kwanza ugonjwa huu hali iko kivipi hapa katika kaunti ya Uasin Gishu?
Asante sana mwanahabari. Mimi naitwa Charles Makwila, nikikuwa mtaalamu wa kusimamia magonjwa haya ya TB katika eneo hili la Uasin Gishu. Kama vile ulivyosema ni kwamba katika mwaka uliopita tuliweza kupata watu 1907 ambayo walikuwa na ugonjwa huu wa TB katika eneo hili la Uasin Gishu, na hasa nambari hiyo iliweza kwenda juu kwa ajili ya mikakati mbalimbali kupitia serikali yetu ya Uasin Gishu ambayo inaongozwa na His Excellency the Governor. Tuliweza kufanya mambo mingi hasa kuweza kuhamasisha wananchi waweze kujua ugonjwa wa TB ili wanapokuwa na signs and symptoms ya TB wanaweza kuja katika mahospitali zetu. Ya pili ni kwamba katika mahospitali zetu zote ambayo ni 138 tuliweza kuanzisha screening katika mahospitali hayo yote ili kila mtu ambaye anakuja katika hospitali madaktari na mauguzi wetu wanaweza, kuna ma clinical officers wanaweza ku screen wagonjwa wote ili wale ambayo wako na symptoms wa tuberculosis wanaweza kuchunguzwa. Mambo ingine ambayo tulifanya ni kwamba tulikuwa na outreaches hasa katika informal settlement. Mkijua Eldoret tuko na informal settlements, so tuliweza kwenda huko vijijini ili tuweze kupata raia na tuweze kuwa screen.
Nini kimechangia labda ongezeko la ugonjwa huu katika kaunti hii, Bwana Makwile?
Yes, niliposema ni kwamba tuliweza kuhamasisha wananchi. Ya pili ni kwamba tulikuwa na outreaches mingi katika mwaka jana. Pia tuliweza kumenta na kuelimisha madaktari wetu, mauguzi na clinical officers ili waweze kufahamu sana juu ya ugonjwa wa TB ili waweze kufanya screening katika facility zetu.
Najua una tiba ugonjwa huu wa TB?
Yes, ugonjwa wa TB una tiba na sisi tungetaka kuambia raia wote kwamba mtu anapokuwa na signs and symptoms ya TB, mtu anapokohoa, anapopata jasho usiku, anapopata fever na anapopoteza uzito ambayo si wa kutarajia, anapokuja katika hospitali wetu tunaweza pima, na kama mtu ako na TB tuko na tiba ambayo pia ni free katika facility zetu.
Kwa kumaliza tu, pia kuna mgonjwa mmoja ambaye ana ugonjwa huu na amekuja kutibiwa, wacha pia tumsikize kiasi. Dada, unaitwaje na ulianza kuugua mwaka gani au mwezi upi?
Kwa majina naitwa Naomi Chepchirchir Biwott. Nilianza kugonjeka Januari tarehe 11 ndio nikaweza kuja kuona daktari. Ndio niko sasa kuendelea na dawa. Nimemeza for almost one month, 2 weeks sasa. So naona mwili si mbaya, naona niko napata nafuu.
Tukimalizia tu labda ujumbe wa mwisho kwa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu kwa ufupi tu.
Lango ni ya kwamba vile mtaalamu ambaye anahusika na kitengo cha kutibu kifua kikuu ni ya kwamba TB inaweza kuzuiliwa. Tunaweza kuzuia TB na pia tunaweza kutibu TB. Ndiposa tuko katika enzi sasa ya kuangamiza na kukomesha TB kabisa. Tunaomba watu wetu wote waweze kujitokeza kujitambua mapema, kwa sababu TB ina tiba na tunaweza kuangamiza na kukomesha TB.
Asante sana.